Moja kati ya habari kubwa kutokea pande za Unyamwezini kule plus one plus one Marekani ni kuhusiana na rais wa Marekani, namzungumzia Joe Biden mwenye umri wa miaka 80. Alisema alipata mshtuko baada ya kuanguka jukwani Alhamis, yani Juni 1, siku ya jana, wakati wa sherehe za kuhitimu elimu ya juu ya kijeshi katika chuo cha Umoja wa ndege cha jeshi la anga la Marekani ambaye inajulikana kama US Air Force Academy huko Colorado. Msemaji wa Ikulu Karine Jean-Pierre alitoa taarifa kwamba Biden yuko salama kabisa, na hata baada ya rais kurejea Ikulu aliwaambia waandishi wa habari kwamba nilipata mshtuko na naendelea vizuri. Sasa katika kipande cha video kilichokuwa kimesambaa katika mitandao ya kijamii kikimwonyesha Rais Biden anaonekana akishikana mkono na wahitimu na kugeuka kuelekea upande wa kushoto, ghafla akateleza na kuanguka karibu na jukwaa, kisha kupata usaidizi wa haraka na afisa jeshi wa anga na watu wa idara ya usalama na kuinuka tena. Sawa. Sasa taarifa zinaeleza kwamba Biden aliteleza baada ya kukanyaga mfuko wa mchanga mwepesi uliokuwa ukitumika kushikilia teleprompter kwenye jukwaa hili. Sasa kulikuwa na mfuko wa mchanga jukwaani wakati alipokuwa akisimama. Ben Labort ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu alitoa pia taarifa hiyo. Sasa wakati huo huo, alikuwa rais wa zamani wa taifa hilo, namzungumzia mtu mzima Donald Trump, alirusha dongo kwa Biden na kusema kwamba natumai hakuumia, lazima uwe mwangalifu kuhusiana na hilo, na kiongeza kwamba mambo yote haya ni ya kuchekesha, yani ni kama ni drama fulani vya ambazo zimekuwa zikiendelea. Biden anatarajiwa kutoa hotuba ya kuhitimisha mafunzo ya chuoni hapo, lakini pia ikumbuke kwamba mwezi April Biden alitangaza nia yake ya kugombea tena urais katika uchaguzi ujao wa 2024, yani mwakani mwaka 2024. By the way, unatoa maoni gani kuhusiana na hilo? Tuambie kwenye comment. Mimi ni Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Info.